Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote pale unapotutazama. Je, unaikumbuka ile ahadi ya taasisi ya Al Fatah Charitable Association iliyotoa kwa wazee kwamba ifikapo sikukuu itawakusanya na kuwalisha pamoja?
Tunaenda kumisha vichwa ili sikukuu ya pili tukae pamoja na nyinyi tena.
Leo hii basi, mpenzi mtazamaji, ahadi ile ndiyo inakwenda kutimia. Kumeandaliwa chakula kizuri kwa ajili ya wazee hawa, kuwaletea furaha, faraja, ili wajione basi na wao wapo katika hali nzuri na wasione kuwa ni wazee ambao wamesahaulika.
Wazee wamelifurahia hili tendo na wameridhika kwamba ahadi zenu mnazotoa mnazikamilisha. Walikuwa wanafikiria tu vile mkisema tumefanya hiki tumefanya hiki, wanafikiria inawezekana kweli. Na wanafika vijijini hawa, mbona hawaonyeshi kama wanafika vijijini? Lakini mmeonyesha filamu wenyewe, wametaka kutokwa na machozi kwamba mnafika mbali tena kwenye mazingira magumu na mnawasaidia watu. Pamoja na wao wamejiridhisha, lakini wao mimi nimejiridhisha zaidi.
Kwa kweli tumefarijika kwa vile ahadi mmeitimiliza. Kwa kweli ni watu mko waadilifu sana na mko wa kweli. Kwa kweli wazee wangu wamefarijika. Kwanza chakula kizuri mlichokiandaa ambacho ni biriani na matunda na kila kitu kilichokamilika kwa mlo wa sikukuu. Yaani umeondoka zile tofauti ya kama mzee wa sebleni kuogopa kuja Welezo, imewajengea kweli kuna uhusiano mzuri na nyinyi mmekuwa ni kiunganishi ya haya maelewano.
Al Fatah anasema hakika imesimama kwa kuwakilisha umma na hili twakubalia. Tunawaambia hongereni kwa kutoka kwenu nyumbani na mkaja sebleni wazee kwa pembejea.
Wazee hawa tunatoka nao mbali sana. Huu ni mwaka wa 3 kwenda wa 4, kila Ramadhani na nje ya Ramadhani huwa tunawaandalia vyakula pendwa. Hata wao ukiongea nao Ramadhani ya mwisho ya miaka 3 nyuma walituambia tumekula futari ya kibinadamu. Juzi wametuambia tumekula futari makini.
Mimi niseme tu tofauti ya Al Fatah na associations nyingi hizi ni kwamba hawa mabwana kazi wanazozifanya, ile impact yake, athari, ukienda huko kwenye ground, on the ground kwa wananchi wenyewe zinaonekana, matokeo ya kazi zao yanaonekana.
Na mimi hivyo hivyo nawashukuru hao jamaa walifanya hivi na waendelee kufanya hivi, na wao wanajua wanafanya nini, wanajua wanampa mtu kitu ambacho anashukuru ndani, anashukuru ndani na anaona raha ya kushukuru.
Na mpenzi mtazamaji, kubwa zaidi ni ile kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale, Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, pale aliposema kwamba ameikubali jumuiya ya Al Fatah na amekubali kuwa mlezi na atashirikiana moja kwa moja katika mambo yao.
Hawa Al Fatah Charitable Association ambao wameandaa shughuli hii, hawa tuna kila wajibu wa kuwapa radhi zetu zote njema pamoja na dua zetu zote kuwaombea, kwani ni jambo kubwa sana na mambo mengi ambayo wanaifanya katika jamii yetu. Mimi nimshukuru sana Sheikh Rashid kunipa fursa hii. Kwangu mimi ni fursa adhimu kupata fursa hii ya kuja hapa. Seuze fursa ya kulea kitu kizuri kama hichi. Bwana, nimekubali bwana, moja kwa moja. Tutakuwa pamoja. Nimekubali. Nachotaka kusema, kazi mnayofanya ni kubwa, inaonekana. Mimi binafsi, wizara yangu, ndio maana nimewalika leo. Nimewalika peke yangu. Nikasema a, sikubali. Moja mmoja nimewapelekea message. Wakati mwingine katika jambo la kheri pia Mwenyezi Mungu hukuletea mitihani. Utakapopata mitihani, sie tupo. Mie ofisi yangu na moyo wangu uwazi kwa ajili yako, na naufungua kwa ajili ya kila mtu hapa leo. Nasema mbele ya kila mtu kwamba nafungua kwa ajili yako wewe na Al Fatah Charitable Association. Kazi iliyoko mbele yako pia kubwa, kwa sababu hamko wengi katika jamii. Ukitafuta hizi charitable association kama yako katika jamii, labda 4 mpaka 5, hazizidi. Na sisi chochote tulichokuwa nacho ama wale waliokuwa nacho kikubwa, tukutafuteni nyinyi mkitoe.
Tuna furaha, yani ile furaha ambayo siwezi kuielezea, kuja ni waziri akesha kaungana pamoja kuwa ni mwana familia wa Al Fatah. Tunashukuru kwa kweli.
Hii ni faraja na hakika haya ni mafanikio makubwa sana kwa jumuiya ya Al Fatah Charitable Association. Mengi sana umeshuhudia. Naitwa Salmin Juma Salmin. Asante wa shukrani.